Hawana mwenendo wa timu kwenye ligi kuu, lakini sio kama tuna hali mbaya.
Nahisi Mwangata natosha kabisa kwa kocha mkuu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametoka kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa hali mbaya, wanataka sehemu ya kwenda kumwadabisha mtu.
Hizo shida zao sio shida zetu. Mwalimu Patrick Mwangata, kocha wa zamani wa makipa wa timu ya taifa, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, ashawahi kucheza Mtibwa Sugar, Sigara na timu nyingi tu, ndio amesimamia kikosi hiko sasa, na alikuwa kikosi chetu ndani ya muda mrefu.
Ndo kocha ambaye atasimama wakati Mbeya City inapoenda kukuana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Simba kinaendelea, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuboresha benchi lao la ufundi. Unajua kumtegemea mtu kama Mpanzu ambaye pia naye kiwango chake ni kidogo, yani ukweli usemwe, Mpanzu kiwango chake kimeshuka by the way, yani kumtegemea Mutale ambaye yuko very active kwenye kucheza viklipu vile Instagram.
Namtegemea Budo Mutale.
Kwanza mimi nashangaa, unajua anayemshuti ni nani?
Si wao wenyewe.
Kwani kuna shida gani?
Wao wenyewe wanashutiana.
Shida ipo, anayemshuti ni nani?
No, wala mimi issue ya vitu vyake binafsi huwa havihusiani kabisa na vitu vya uwanjani.
Ah, sawa. No, unaona, ngoja
Na pengine mimi upande wangu, ngoja kidogo, ngoja nikwambie. Mimi kwa upande wangu na mtafsiri Budo ni mtu ambaye anajitengeneza sana kisaikolojia. Unajua Budo alipitia mambo magumu sana huko nyuma, kukosa, kutokufanya vizuri, kusimangwa.
ndo ucheze vile.
Na naamini kila anachokifanya huwa kinamtengenezea moment nzuri kwenye psychology yake anapokuwa labda anakabiliana na matukio au kukaa vizuri na wenzie, kwa sababu
Mwangalia Mpanzu jinsi ambavyo anacheza hivi sasa na nikimwangalia Mpanzu ambaye amecheza msimu uliomalizika ni Mpanzu wawili tofauti. Nakuja. Unaona msimu jana Mpanzu alikuwa anaimbwa sana pale Simba kwa sababu palikuwa hapana wachezaji ambao ni ubora kama yeye peke yake. Ndio maana alikuwa ameshine kwenye kile kikosi. Alafu mwangalie Mpanzu wa hivi sasa ambavyo anacheza. Ameshindwa kuonesha ule ubora wake ambao alikuwa nao msimu jana na kurejesha msimu huu, na ndio maana Simba haishine kwa sababu kuna Mpanzu wawili tofauti. Angalia kikosi cha Young Africans tu mfano. Unakumbuka msimu ambao yuko Aziz Ki, yuko na Pacome. Star wa timu alikuwa nani? Alikuwa Aziz Ki. By the way, kwa kile ambacho alikuwa anakifanya. Pacome alikuwepo. Aziz Ki ameondoka, Pacome sasa hivi ndo anashine. Kwa sababu walikuwa ni wachezaji ambao wawili wamezidiana ubora mkubwa huo. Simba wamekosa mtu ambaye anaweza akamchallenge Mpanzu kwenye issue ya quality ya ubora, kwa sababu hakuna mtu kama huyo, na ndio maana Mpanzu akidrop performance timu haiwezi ikashine. Leo hii ukimtoa Mpanzu, Simba anamtegemea bwana mdogo huyu Morris Abraham.
Ndio, ndio, ni kweli kabisa.
Tunaelewa, ambaye bado hajamachua vizuri sana kwenye pilika pilika hizi za kuonyesha kweli yes na mapafu ya mbwa.
Ni kweli.
Bwana mdogo bado ni mdogo, hawezi akakupa performance kubwa sana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika 90. Afu ziongoze extra time, mapafu hayo hana.
Kaka, anguko kubwa sana hilo. Yaani ukitazama hii Simba ambayo unazungumza anategemea Morris Abraham, embu rejea Simba ina Larry Bwalya, ina Clatous Chota Chama, ina Luis Miquissone, ina Bernard Morrison, ina John Raphael Bocco, ina Meddie Kagere, ina Chris Mushimba Mugalu.
Tunaelewa? Ndio maana nakwambia Bwalia Chama.
Alafu sasa hivi unaambiwa
Kuna ule Mkenya alikuwa anasubiri anatumia mguu wa kushoto.
Kiata, Kayata.
Francis Kahata. Alafu sasa hivi unaambiwa kwamba nyota pekee ni Morris Abraham.
Hello. Eti Morris Abraham bwana mdogo unafurahia.
Alafu umebaki unachekelea unasema Simba yuko juu.
Morris Abraham anaingia anabadilisha matokeo. Mimi ndio maana nasema kwa hiki ambacho kinaendelea.
Mmemsahau Kibu Dennis Mkandaji.
Ndio maana mimi nasema kwa hiki ambacho Simba kinaendelea, waangalie namna gani ambavyo wanaweza kuboresha benchi lao la ufundi. Unajua kumtegemea mtu kama Mpanzu ambaye pia naye kiwango chake ni kidogo, yani ukweli usemwe, Mpanzu kiwango chake kimeshuka by the way, yani kumtegemea Mutale ambaye yuko very active kwenye kucheza viklipu vile Instagram.
Namtegemea Budo Mutale.
Kwanza mimi nashangaa, unajua anayemshuti ni nani?
Si wao wenyewe.
Kwani kuna shida gani?
Wao wenyewe wanashutiana.
Shida ipo, anayemshuti ni nani?
No, wala mimi issue ya vitu vyake binafsi huwa havihusiani kabisa na vitu vya uwanjani.
Ah, sawa. No, unaona, ngoja
Na pengine mimi upande wangu, ngoja kidogo, ngoja nikwambie. Mimi kwa upande wangu na mtafsiri Budo ni mtu ambaye anajitengeneza sana kisaikolojia. Unajua Budo alipitia mambo magumu sana huko nyuma, kukosa, kutokufanya vizuri, kusimangwa.
ndo ucheze vile.
Na naamini kila anachokifanya huwa kinamtengenezea moment nzuri kwenye psychology yake anapokuwa labda anakabiliana na matukio au kukaa vizuri na wenzie, kwa sababu huko nyuma, unajua kwenye, ngoja nikwambie siri ya hizi timu.
Kwenye timu kama huna nafasi, yani hujaonyesha chochote kwenye timu, hata washikaji wanakutenga.
Ndio fanye mzaha ili uongeze.
Unaelewa? Kwa hiyo no, na ile na ile ukiangalia ni maisha yake. Ni maisha yake na maisha yake huwa anayachagua mtu mwenyewe.
Umeona sawa. Hapo hapo umeona maisha yake ambayo anaishi hayo. Sasa hivi maisha yake hayo hayo yametumia fimbo kuipigia Simba. Unajua kwa nini? Wewe Lugano sasa hivi ni icon ya Mjini FM, si ndio? Ukifanya jambo outside huko, Lugano wa Mjini FM. Sio unaelewa? Yaani maana Lugano wa Mjini FM.
Sasa mimi najiuliza anachokifanya ni kibaya?
Ndio maana nakwambiaje sasa hivi
Ila wewe ndio unakitafsiri kwa ubaya. Angekuwa amefanya kitu kibaya, anacheza na enjoy fresh.
kinachowaua Simba hasa kwenye mitandao ya kijamii, clip zake zina trend kwa sababu ni icon ya Simba.
Anafanya kitu kibaya?
Kibaya by the way, yani kama sasa hivi imetumika Simba anafungwa, clip zake ndo zina trend.
Kucheza.
Sijui unaelewa, yani sijui umeelewa, maana nembo ya Simba inachafuliwa kwa wachezaji wao mwenyewe.
Yani hiyo clip inatumika tu ni hisia.
Na sio moja.
Zipo nyingi.
Kama ingefungwa Simba, alafu yeye pengine angekuwa achezi hivyo, nafikiri kisingepatikana kitu cha kutrendisha.
Hasa kuna clip
Mimi nataka niwaambie kitu.
Lazima kingekuwepo.
Bana, dakika sekunde kadhaa tu Sizia, anayemrekodi aache na anayeposti aache.
Unaona ulikuwa unasema unaona hiki anachokifanya Budo kwenye football ya sasa hakipo kabisa.
Watu
Wachezaji wa namna hiyo vilabu vingi professional vinawakataa.
hakuacha.
Unamwona anaitwa Gilberto nadhani anacheza Petro Luanda.
Yes, Gilberto. Ndio. Yeah.
Aliingia hata ile mechi ya
Wewe mwenye bleach yule ndio.
Yule aliingia kipindi cha pili.
aliyekuwa Orlando Pirates.
Yeah, alienda kule afu amerudishwa kwa mkopo.
Kwa nini Orlando wamemtoa kwa mkopo?
Hivi hivi.
Yaani kucheza kwako, kufanya matukio yako ya nje ya kiwanja si sababu itakayokubakisha ndani ya kiwanja, kwa sababu kwenye kiwanja tukikupa dakika
Uonyeshi
onyesha.
hautuonyeshi. Mimi nimeandika leo, unajua ni bora kuwa na Salum Kihimbwa kuliko kuwa na Budo Mutale. Yaani ile pesa ambayo unaitoa kwa Budo Mutale unaweza ukaiweka hata nusu ukampa mfano kama Salum Kihimbwa ambaye atakupa dakika ambazo hata kama ni 5 minutes, lakini unaiona impact yake ndani ya kiwanja kuliko kugawa mamilioni ya fedha kwa Budo Mutale ambaye muda mwingi atakuwa anacheza kuliko ndani ya kiwanja akakuonyesha zero impact.
Kimbo ambaye anapambana unamuona. Za kweli. Anatumia kutengeneza clip alafu umesikia Sizia? Sasa hivi maisha yamebadilika. Tunaona wachezaji wanaonyesha video zao wako gym, wanafanya mazoezi wenyewe binafsi.
Sisi kuna kitu umeongea kizito sana.
Mfano mchezaji huyu wa Yanga huyu Pacome.
Kuna kitu sisi umekizungumza kizito sana. Sijui ana bahati mbaya gani Kihimbwa. Unajua Kihimbwa mmoja kati ya wachezaji bora kabisa Kihimbwa.
Salum,
Yaani mimi ukiniambia washambuliaji wanaotokea pembeni wenye ubora wa kuongezea vitu vichache sana akatisha ni Kihimbwa.
nitafute muda kaka, nitakuelezea vizuri kuhusiana na Kihimbwa. Mimi ni meneja wa Salum Kihimbwa.
Wewe ni meneja yake.
Kuna mengi yako nyuma ya pazia kwa hao.
Nasikia utovu wa nidhamu pia, kutokusikiliza, sijui vitu vyote hivyo vinachangia
Sasa ndio hadithi hizo. Sasa utovu gani wa nidhamu kaka? Ndio maana nasema nitafute muda tuzungumze kuhusiana na
Pembeni, lakini msikilizaji tumtoe kidogo.
hata msikilizaji itategemea na muda gani tutakaopata kuzungumza kuhusiana na hili.
Kihimbwa ni moja kati ya wachezaji wazuri sana ambao naona, lakini umeongea kitu cha maana.
Kwa sababu ukisema issue ya nidhamu, hebu niambie Jonathan Sowah.
Itabidi tuje
Of course kila kitu kiko wazi.
Nidhamu hana.
Si ndivyo?
Yes.
Yaani ukiwa unazungumza juu ya nidhamu, hebu niambie kuhusiana na Jonathan Sowah.
Morrison lakini alikuwa anawaka.
Yes, Bernard Morrison.
Hata huyu Budo mwenyewe
Budo, nidhamu gani unayosema wewe? Amemkosea nani
anachafua nembo ya klabu Lugano.
Kwa hiyo mzamini wewe anakukwaza na zile clip zake.
hivi? Huyu ana shida gani na Budo?
Anachafua.
Tupate muda wa kutosha tu.
Watu wapata time ya kwenda gym, wanafanya fanya hivi.
Anyway, jamaa, hatujagusa kuhusiana na ligi na tunakwenda kwenye mechi za ligi.
Ligi yas.
Kwenye ratiba namna ambavyo inaonyesha hii miamba ambayo imetoka kwenye mechi za kimataifa inarejea kwenye mechi zake za ligi kama kawaida.
Ndio.
Kwa sababu huku kuna timu ambazo zimecheza mpaka mechi 8 za ligi kuu Tanzania.
Kuna zingine 9.
Mpaka 9 watu wamekwenda huko.
Alafu wengine wana mechi 3, 4.
Kuna wengine wana mechi 3 tu mpaka sasa hivi. Kwa ratiba kidogo inaonyesha imetofautiana kidogo. Lakini unaelewa, si wengine walikuwa wanashiriki kimataifa? Maana ratiba haiwezi kuwa
Haiwezi kuwa sawa, of
Kwa sawa.
sawa sawa.
course, of course.
Lakini miongoni mwa kitu ambacho nimeking'amua kwenye ratiba hii mpya ambayo imetolewa, nimegundua kuna vitu vitatu ambavyo viwili hivi ambavyo vimeongezeka ama ambavyo wamevifanyia mabadiliko. Umeona ratiba ambayo imetoka hivi sasa, manake giant timu hizi Simba na Yanga wanacheza wote kwenye siku moja. Sijui umenielewa? Manake hawa watu wanacheza wote kwenye siku moja.
Yeah.
Muda tu ndio tofauti.
Muda tu ndio tofauti na viwanja tofauti.
Sasa wakati unazungumza hilo, mchezo ambao utachezwa kati ya Simba na Mbeya City, sio? Utachezwa pale uwanja wa Jenerali Isamuhyo pale. Sasa nimemtafuta Gwamaka Mwankota ambaye ni afisa habari Wa Mbeya City ili niweze kuzungumza naye kuhusiana na kuelekea kwenye mchezo huo na tufahamu kuhusiana na kikosi cha Mbeya City, maandalizi yao yakoje mpaka sasa. Gwamaka Mankota, habari ya muda huu? Gwamaka Mankota.
Nakusikia vizuri Lugano, habari hapo studio?
Safi, mambo yanakwendaje?
Mungu fundi, mambo yanakwenda vizuri.
E bwana, tuko live kupitia Sports Knockout ya Mjini FM 92.5 Dar es Salaam. Moja kwa moja, bila shaka uko Mbeya sasa hivi.
Naam, nakusikia vizuri Lugano.
Yes, Mbeya wanasemaje huko?
Mbeya kwema kabisa, kila jambo linakwenda vizuri.
Kikosi, nina taarifa kikosi bado hakijatoka Mbeya mpaka sasa. Unaweza kutupa taarifa sahihi kwa sasa?
Takuwa nauza silaha vitani. Inawezekana miundombinu tunaruhusu, kuna ndege, kuna magari, kwa tutafika kwenye mchezo.
Kwa hiyo Mbeya City mmefikia hatua ya kuchukua mwewe kabisa.
Nimesema zote hizo ni njia za usafiri. Kwa hiyo sisi tutafika kwenye wakati mwafaka, tutacheza mchezo.
Sasa Mbeya City mna mashabiki wengi wakataka kufahamu kama mmekwama mko Mbeya au mko safarini au mko Dar es Salaam sasa hivi. Hebu tupe black and white hapo.
Timu ya Mbeya City inacheza tarehe 4 na timu ya Simba pale uwanja wa Meja Isamuhyo. Kwa hiyo waje kwa wingi uwanjani washangilie timu yao, waone kile ambacho tumewaandalia kutokana na mipango ambayo tumeipanga kuelekea mchezo huo.
Swali langu la kwanza kabisa la msingi ni kuhusiana na kocha mkuu ambaye mlimtimua. Vipi mshapata kocha mwingine?
Ya, mpaka sasa hivi bado tunafanya mchakato kutafuta kocha ambaye ataanzia pale ambapo Malale 50 aliishia, na kama unavyojua kanuni zinaturuhusu kucheza michezo mitano bila ya kuwa na kocha mkuu, tukawa na caretaker, hii inaruhusiwa. Kwa hiyo fursa hii ama wigo huo pia unatupa nafasi ya kuendelea kumtafuta kocha ambaye atakidhi vigezo, atakidhi haja ya falsafa ya klabu yetu na mahitaji yetu.
Caretaker kwa sasa ni kocha gani ambaye ameshikilia kijiti kwa sasa?
Mpaka sasa hivi Ngata ndo anasimamia timu hii ili kuhakikisha nzuri.
Hebu rudia kidogo, hujasikika vizuri hapo.
Mwalimu Patrick Mwangata, kocha wa zamani wa makipa wa timu ya taifa, lakini pia mchezaji wa zamani wa timu ya taifa, ashawahi kucheza Mtibwa Sugar, Sigara na timu nyingi tu, ndio anasimamia kikosi hiko sasa, na alikuwa kikosi chetu ndani muda mrefu.
Ndo kocha ambaye atasimama wakati Mbeya City inapoenda kukuana na wekundu wa Msimbazi Simba.
Naam.
Mbeya City iko katika hali mbaya, pengine hamuoni kama ni kama mmeruhusu vita na silaha ziwangamize moja kwa moja kutokuwa na kocha mkuu kwa sasa.
Hali mbaya ananifananisha na nani?
Nafananisha na matokeo ambayo yamesababisha mpaka kocha kaondoka.
Sisi hatuna hali mbaya, hatujaridhishwa na matokeo ama na mwenendo wa timu kwenye ligi kuu, lakini sio kama tuna hali mbaya.
Mnahisi Mwangata natosha kabisa kwa kocha mkuu mbele ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wametoka kwenye mashindano ya kimataifa wakiwa hali mbaya, wanataka sehemu ya kwenda kumwadabisha mtu.
Hizo shida zao sio shida zetu.
Hebu waambie sasa, kwa maana mashabiki na wanachama wa Mbeya City kuelekea katika mchezo huo watarajie kitu gani hasa na wachezaji wanaongea nini?
Nawaambia tu kinachotokea ama kilichotokea kwetu ni mapito, na mapito haya yanatokea kwenye klabu yoyote inayocheza mchezo wowote wa wazi, hususan mpira wa miguu. Kwa hiyo kuna kipindi yanakuja kama haya alafu yanaondoka. Hiki ni kipindi ambacho tunatakiwa tuwe pamoja, tuvumiliane na tuhakikishe kwamba tunarejesha timu yetu kwenye makali yaliyo sahihi kabisa. Na kuhusiana na mchezo ambao tutakwenda kucheza na wekundu wa Msimbazi Simba, tunawaheshimu wawakilishi wa nchi, ni michuano kwa bingwa barani Afrika, lakini heshima yetu hii haitutii unyonge wala kututia uvivu kusaka alama tatu pale kwenye dimba la Meja Isamuhyo. Kwa hiyo nakwambia tu hawa waliokuwa mbele yetu wajipange kweli kweli, tutahitaji pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutuimarisha kwenye ligi ya soka Tanzania bara.
Asante sana Gwamaka Mankota kuungana nasi.
Asante sana.
Asante sana.
Sawa bana, tutarudi hapa kuzungumza kuhusiana na hizo mechi za ligi.
Ndio.
Kuna mechi ya Singida Black Stars ambayo watacheza na Azam FC.
Yanga na Fountain Gate FC.
Wote hao, mfano kama Singida na Azam ni wawakilishi kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika. Bana, tuko hapa mpaka 8 kamili za mchana kwenye Sports Knockout. Hard News Updates ndio ambayo inafuata. Endelea kubaki hapo hapo.